Nilifurahi sana siku ile nilipopata taarifa kutoka kwa msaidizi wangu Lucas Maenga ambaye yuko hapa kuwa msanii maarufu wa nyimbo za Injili Bi Christina Shusho alikuja kunitembelea ofisini kwangu. Bahati mbaya sikuwepo siku ile, kwa hiyo sikuweza kuonana naye. Pamoja na kufurahi, lakini pia nilikuwa na dukuduku kiasi fulani akilini mwangu au moyoni mwangu. Kwa kweli sikuwahi kuwa na mawasiliano yoyote na huyu superstar wa gospel music nchini. Hivyo nikawa na shauku kujua kilichomleta ofisini kwangu kitu gani. Nimemuuliza msaidizi wangu, akanijibu amekuja kukualika kwenye hafla ya uzinduzi wa brandi yake ya mavazi, anaomba uwe mgeni rasmi. Nikamuuliza Lucas, una hakika ni uzinduzi wa mavazi na sio album ya nyimbo za Injili? Akasema ni hakika, labda kama mwenyewe amesahau, lakini nilipomsikia anazungumzia uzinduzi wa mavazi ya ubunifu wake. Majibu yale yalinipunguzia pressure na kunipa faraja kwamba hakuna changamoto kubwa wala ndogo ya kuhangaika nayo kuitafutia majawabu kutoka kwa Christina. Wakati mwingine pale ofisini kwangu na hata nyumbani huwa kama kliniki. Kuna siku nyingine wanakuja watu mpaka 25 mpaka unakasirika. Naambia tu kwamba sasa niachieni namba zao za simu nitawapigia. Na ukipiga zile zote, naomba ada, na mgonjwa hospitali, na hiki. Naambia jamani, nyinyi hamjui mimi nimestaafu. Nasema jungu kuu halikosi ukoko. Kwa hiyo baada ya maelezo yake kwa kweli sikusita. Nikamwambia Lucas, mjibu kwamba nimekubali maombi yake na kwamba nitashiriki. Nikamtaka yeye Lucas ashirikiane na Christina kupanga siku, mahali na muda wa shughuli hiyo kufanyika. Ni furaha iliyoje kwamba siku yenyewe ndiyo leo, mahali penyewe ndipo hapa Mlimani City, na muda wenyewe ndio huu. Hongera sana mama yangu Christina, na pongezi nyingi kwa wale wote waliohusika katika maandalizi ya hafla hii. Lakini pia nawapongeza wale wote waliodhamini shughuli hii. Mambo yamependeza sana, ukumbi umenoga, umepambwa ukapambika, na jambo linafanyika kwa kiwango cha juu sana cha ubora. Inafurahisha. Asanteni sana na hongereni sana. Kama nilivyokushadokeza hapo awali kwamba sikuwahi kuwa na mawasiliano na binti huyu wa Kitanzania kabla ya yeye kuja ofisini kwangu, na leo ndio mara yangu ya kwanza kukutana naye. Nipata nafasi ya kukaa naye na kuzungumza naye. Hata hivyo, ninayafahamu mambo mengi mazuri anayoyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya jamii ya wananchi wa Tanzania. Katika umri wake wakati, yaani nusu karne, maana niliambiwa kwamba amezaliwa tarehe 17 Novemba mwaka 1974. Wakati ule mimi ndio nilikuwa namaliza mwaka wa 3 chuo kikuu, lakini sio kipimo. Nasema ili mjue kwamba mimi ni mzee kiasi gani.
Lakini anaonekana umri wake kama vile ana miaka 5, 15 nyuma. Mama, you are keeping well, jitahidi endelea kufanya hivyo. Maana sio vizuri ukajiachia ukachakaa, au ukaonekana umechakaa. Umeona Irene hapa? Ndio inapotakiwa hivi. Tafadhali endelea hivyo, anadumisha haiba yako. Kama sote tujuavyo, Christina amepata umaarufu kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili. Pengine sasa kwa hii initiative ya Christina watu wanaweza kupata maoni. Nilikuwa nazungumza naye Christina, nikamwambia lakini siri moja hapo, maana ananiambia lakini wasanii wanapopata pesa wakati mwingine wanapata pesa nyingi, ila hazijulikani matumizi yake, haziendi kwenye mazingira haya ya kuwawezesha kupata nyumba. Sasa kwa nini hawakopesheki? Nikamwambia benki haimkopeshi mtu asiyefanya biashara na benki. Kama unafanya biashara lakini ukipata pesa zako unakaa nazo, unakwenda kununua bidhaa, ukirudi halafu unakwenda benki, wewe hukopesheki kwa sababu hufanyi biashara na benki. Lakini unapopata pesa, kafungue akaunti benki. Umeleta mchele kutoka Kyela, magunia yako 10, umeuza, umepata milioni 3, unazipeleka benki. Unachukua milioni 2.5, unakwenda tena kununua mchele, unapata milioni 4, unapeleka benki, unachukua milioni 3. Wanapotazama ile akaunti yako wanaiona akaunti hii inafanya kazi. Lakini Steve, kenda wewe kwenye Bongo Movie unapata hela, unaweka mfukoni, halafu unakwenda tena sini nyingine, unapata tena unatia mfukoni, lakini huendi benki. Halafu unatoka kwenda benki, wewe nani? Mimi naitwa Steve Nyerere, hunijui. Benki haina hunijui. Benki inafanya biashara na wanaofanya biashara na benki. Nataka niwaambie hivyo ndugu zangu, wala usiseme kwamba mbona hatuwaona tutakwenda benki hawatukopeshi. Benki pale sio mahali ukienda ukitembea tu hivi utafute mkopo anakuambia hajaza fomu alafu akupe hela, hawakupi. Benki wanamkopesha wanayemjua, na wanayemjua ni yule mwenye akaunti nao. Wewe wala usiwe na wasiwasi. Si lazima kiwe kingi. Kile kidogo unachokipata kile kipeleke benki. Umepata shilingi 100,000, weka benki. Katoe 90,000, maana usikaushe yote akaunti ikafungwa. Kachukue 90,000, kauze. Umepata 150,000, peleka. Ukishapeleka zile 150,000, toa tena. Wala usione kwa nini nisumbuke kwenda kuweka benki alafu natoa tena zote. Hapana. Fanya tu. Pale kwenye ile akaunti yako inaonekana ni akaunti inayo ilikuwa na uhai. Na kwa siku unakwenda kuomba mkopo benki, wanaangalia sifa ya akaunti yako. Kwa ndugu zangu, hiyo ni siri moja hapo. Wala usione kwamba kwa nini nazunguka. Mimi nimepata milioni zangu 4, nataka kurudi tena Mbarali. Kwa nini nipeleke? Wewe umepata milioni 4, peleka benki. Kachukue milioni 3.5. Nenda zako Mbarali. Ukirudi ukapata milioni 6, peleka benki kwanza. Ukishapeleka benki, nenda kachukue milioni 5.5. Wala benki hawana matatizo, usiondoe zote tu. Ukifanya hivyo unaonekana unafanya biashara na benki. Na kwa usiku utakapokwenda kutafuta mkopo, wanatazama ile akaunti yako inavyotembea. Kwamba kumbe wewe una uwezo wa kuweka milioni 5, milioni 5, milioni 5, milioni 5. Ukiomba mkopo wa milioni 7 wanakupa. Kwa sababu wanaiona ile akaunti yako kwamba una uwezo Unarudi tena, ukipanda utabaki hivyo hivyo, ukopesheki. Na sikuongopee mtu yoyote. Matajiri hao mnaowaona hawatumii hela zao, wanakopa benki. Bill Gates anakopa, Elon Musk anakopa, pamoja na kwamba ni tajiri mkubwa. Na benki zipo kwa ajili ya biashara ya benki ni kukopesha tu, hana biashara nyingine. Anapokopesha, unapokuja kulipa wewe kwa riba, benki inaishi kwa ile riba walioipata. Kwa hiyo ndugu zangu, Christina atawasaidieni, lakini atawasaidieni kuwakingia kifua benki. Sasa huko benki, mkifanya biashara na benki, mtampa nguvu namna ya kuwasaidia. Kwa hiyo nakupongeza sana Christina kwa mawazo haya mapya. Huu ndio ubunifu, natengeneza na mambo mapya yenye kusukuma maendeleo ya jamii. Yangu hayo mengi, na kwa moyo uliojaa dhamira yako thabiti ya kuinua na kuiwezesha jamii, ninayo furaha kubwa kutangaza kwamba brand mpya ya mavazi iitwayo Mama Mkwe imezinduliwa, na matumaini yetu kwamba baada ya muda si mrefu tutakutana tena hapa kwa mavazi ya Baba Mkwe. Pia kampuni hii muhimu sana ya ukopeshaji, yani duka la nyumba, nayo kwa kweli nimefurahi sana leo imezinduliwa. Nawatakia kila la heri, nawatakia mafanikio. Lakini msisahau kitu kimoja tu, biashara ni matangazo. Sasa tuwaone mnatangaza, lakini ukasema tumekwenda kuzindua pale na alikuja rais mstaafu, kwa watu wamesikia. Hawa waliopo hapa ni kidogo, Na hata kwa mfano ikitoka kwenye television saa hizi saa ngapi? Watu wetu wanaangalia mpira wa England. Sasa wanaangalia ligi ya Uingereza, sijui nani anacheza na nani huko. Wanangoja mtu awasimulie, sio unasikia habari za jana. Nasikia huko kuna mpango wa nyumba huko. Tena wasanii wale ndio wamepewa kipaumbele cha kwanza. Sasa mama yangu, tangazeni. Tangazeni vazi la mama mkwe, tangazeni duka la nyumba, ili watu wajitokeze, wahamasike, waje. Na wasihi wenzangu mliopo hapa, tumuunge mkono Christina. Tumekuwa tunafanya hivyo kwa miaka mingi kwenye nyimbo za Injili. Sasa tumuunge mkono katika haya mambo mawili, vazi la mama mkwe na duka la nyumba. Kwa nyuso nazoziona hasa nilipomwona wamehamasika, Maneno aliyosema hapa Steve, Hakuna nyumba kwenye mchoro, nyumba kwenye mchoro, Kuna nyumba mnatafuta nyumba mahali hivi, mnaonyesha sini mbalimbali za sinema. Wakuuliza mtaani hivi, sasa ile ndio nyumba yangu ile. Kumbe ni sini tu ya sinema. Mimi nadhani, kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutakuwa tayari kumshika mkono, kumtakia kila laheri na kufanya biashara na Christina Shusho. Na mama zetu wavae nguo za heshima, Maneno yangu hayo, nirudie tena, tumezindua mradi wa mavazi na tumezindua.